Mimi ni John Sichone, katibu wa tawi la klabu ya Simba Sports mkoa wa Iringa. Na katika masuala mazima yanayohusiana na Simba Week, tawi letu la Simba mkoa wa Iringa, Simba Sports Club mkoa wa Iringa, tulikuwa tumeandaa mambo yafuatayo. Kwanza tuliandaa mkutano au kikao cha wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba tarehe 5 mwezi huu wa 8 2017, na katika kikao hicho tulizungumzia masuala mazima yanayohusiana na Simba Day. Na katika kikao hicho tuliweza kutangaza majina ya kadi za wanachama ambazo tuliletewa kutoka Dar es Salaam makao makuu, na wale wanachama wakawa wamedhihirishwa na watakabidhiwa kadi zao siku ya kilele cha Simba Day, yani tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2017. Lakini lingine ambayo tulizungumzia ni kuhusu huduma ambayo tutaitoa siku hiyo ya kilele cha Simba Day kwa jamii, na azimio lililotolewa ni kwamba tutakwenda hospitali kuu ya rufaa ya mkoa wa Iringa kwenye wodi ya watoto kuweza kutoa huduma mbalimbali. Kwanza ni kuwatembelea watoto pamoja na walezi na wazazi wao wanaowalea pale, wanaowasimamia matibabu, lakini vile vile tutatoa huduma ya sabuni za kufulia, za kuogea, tutatoa biskuti, tutatoa maji ya kunywa. Kwa hiyo hili jambo mpaka leo hii ninalozungumza, mganga mkuu wa mkoa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ameshatukubalia na tutakwenda rasmi tarehe 8 mwezi wa 8, yani kesho, kuanzia saa 4 asubuhi kwenda kutoa huduma hiyo kwa watoto. Lakini vile vile katika wiki yetu hii kwa tawi letu la Iringa tumehamasishana kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu. Unajua Iringa tumebahatika kuwa na kituo cha ligi kuu mwaka huu baada ya klabu ya Lipuli Sports Club au Lipuli Football Club kupita na kuwa katika ile Vodacom Premier League. Kwa hiyo Simba kwa vyote vile kama klabu itakuja kucheza mahali hapa. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kwa ajili ya kupokea timu yetu na kuishangilia wakati wote ambapo watakuwa hapa. Actually kwa ajili ya mapokezi, kwa na mapokezi mazuri. Lakini vile vile tumehamasisha wanachama wa Simba na wapenzi kwa kubandika stickers ambazo zinaonyesha Simba Supporters Club sehemu mbalimbali za mji wetu, ili waweze kuisapoti timu yao wakati wote wa ligi kuu inapoendelea kwa mwaka mzima huu. Na katika hilo basi tulikuwa tunaangalia vile vile na hali halisi ilivyo ya usajili wa timu yetu kwa mwaka huu. Klabu ya Simba tangu baada ya kumalizika ligi kuu msimu uliopita wa mwaka 2016-17, klabu yetu ilifanya maandalizi mazuri sana kuandaa timu katika swala zima la usajili. Sisi tunawapongeza kwa viongozi wetu na tunaunga mkono hasa ndugu yetu Zakaria Hanspop ambaye yeye mwenyewe ni mzao wa Iringa, namna anavyosimamia kamati ile ya usajili kwa wachezaji wa klabu ya Simba, kazi aliyofanya nzuri na kamati yake, na tunaamini kwamba timu yetu itafanya vizuri, hasa baada ya kwenda South Afrika Kusini kwenda kujiandaa kikamilifu, na ninyi wenyewe ni mashahidi jinsi timu ilivyofanya vizuri huko Afrika Kusini katika maandalizi mazima na katika mechi zake za kirafiki, kufungwa na timu kubwa ya Afrika Orlando Pirates kwa goli 1 na kutoka sare na bingwa wa Afrika Kusini ambao wenzetu wako juu sana katika swala zima la mpira mguu. Hakika inaonyesha kwamba klabu ya Simba imejiandaa vilivyo na itafanya vizuri kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maana mpira ndivyo ulivyo, lazima umtangulize kwanza Mwenyezi Mungu katika swala zima, si bahati tu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu akuongoze kama unafanya kazi yako kwa uhalali. Maana kuna wengine tunasikia ubingwa wao na ushindi wao huwa unategemea kitu cha ujanja ujanja, ambazo fitna hizo huwa hazijengi timu inapokwenda nje kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, kwa sababu unapopitishwa kwenye ligi Kubwa kama yetu ya Tanzania kwa ujanja ujanja, huko nje hakuna atakaye kubeba, maana ni wewe mwenyewe unajibeba. Kwa hiyo klabu ya Simba maandalizi haya inaonyesha kwamba hawako tayari kubebwa na mtu yoyote, na tutaona matokeo yake katika mashindano ya kimataifa. Na mwaka huu kwa vile tunapanda ndege, basi ndege hii lazima iweze kulipia gharama zote ambazo timu imeandaa. Lazima tufike mbali katika mashindano ya kimataifa. Asante sana.